Si nimefurahia. Hey, hey, uwe. Huyu kijana nguvu zake bado hajaisha. Huyu kijana yeye ndiye alifugwa kama nyoka kwa nyumba. Yeye ndiye alifugwa kama nyoka kwa nyumba. Mzee mpumbafu, mzee mrefu mpumbafu ameweka nguvu nyingi za uchawi kwa kijana yake. Mimi nadhani huyu kijana ndiye anaongea, kumbe hata sio yeye. Lakini Ndolo, I like your vibes venye ume address hiyo issue, the representation, umefanya kazi safi kabisa Ndolo. Wewe ndio umeweka kazi imekuwa rahisi sana. Tena nimesikia pale ameoa nyanya Alego. Alego unajua huko Alego usonga lo Alego my friend Alego ni wachawi tupu. Nimesikia ameoa kabila ya huko Alego. We! Hey, si nimeisha. Sasa mimi hata nashangaa. Mtu amejenga ka one bedroom pale. Kwa hiyo shamba kubwa. Hawana maelekeo. Simuuze nyinyi mnaweza hata toka mwenye umemuuzia shamba venye naona nyinyi. Siuze hata hiyo shamba ubaki na mawe ujenge kitu ya maana hapo. Ukuwe na shamba kubwa, ukuwe na nyumba ya maana hapo. Leo nyinyi mnalilia nyumba. Lakini Joshua, Pastor Joshua, I really like you. You are a king, you are a hero. Lakini Fred pia anafaa aombee, maanake kuna chuki ingine ndani ya roho yake na upande kwenye naona hizi mambo ubaya wale wamefanya ni uchawi. Lakini Fred lazima pia akubali alijenga kwa shamba wenyewe. Ahame hapo waende wajenge kwao. Fred, sikuwe na bifu sana, usikasirike. Hapa tunataka haki, tunataka mama yake patikane na tunataka haki. So ukifura sana unatuonyesha nini? Wewe bado unafaa uombewe. DCI, unafaa uombewe. Makosa ilipatikana, nyinyi ndio ulikuwa na makosa, lakini wale wamefanya makosa kukidnap mama yako na kukuweka kukuroga, ili marogi yote ilikuwa na kuya juu mlijenga kwa shamba yao. Sasa nataka hiyo mambo kama hii ishe. Mimi hata ningekuwa nyinyi singeisha hata hiyo area. Useni ile shamba ingine muame ununue shamba mahali mbali sana, muishi na amani, kazi yake iendelee vizuri. Maanake ukisema bado utajenga hapo, mambo bado itakuwa ngumu na kifo itatokea. Pastor Joshua amefanya mambo yake, amefanya part yake, lakini sisi nyinyi pia mnafaa kupea Pastor Joshua easy work. Easy work as in tuache fujo, tuache kununanuna, tuache kiherehere. Hii itatuharibia mambo mengi, na Pastor Joshua mali amefika na huyu jamaa at least ametoa mukia ya hiyo satani, ametoa tu mukia, hajatoa kichwa, ametoa mkia. Kama ametoa kichwa, ametoa one side of head na macho moja, lakini huyu jamaa bado kuna shetani, kwa sababu yeye ndiye alifugwa kama devil, kama uchawi mkubwa. Kwa hivyo alikuwa anatumika. Ushawahi ona mimi hiki kitu naonanga tu kwa wale matajiri wengi. Ukienda kwa boma yao unapata mtu mtajiri kabisa, lakini lazima upate mtu ajielewe hapo. Unapata mtu ako na pesa mingi na magari, lakini lazima upate mtu ambaye jielewi. Sasa huyu ndiye ametengenezwa nayo mali. Na sasa huyu mzee, huyu kijana yake ndiye ameweka kama silaha yake ya uganga, ameweka ndani ya boma yake. Huyu kijana ako na roho mbaya, ako na roho ya ibilisi, anafaa aombee mara saba. Aombee mara saba, badilike, akuwe mpole. That's what I can say in this matter. Otherwise, Pastor Joshua, where you deserve surprise. Sasa kuja kuroge. Na kitu tumejua Fred, ukizama pale gari yako bado iko njiani na itarajima itafika. That's what I can say in this matter. I'm still coming up with this analysis. Najua Mama Fred atapatikana. Na nimeona video kabili ingine amewekwa hapo, kwani sijui imeenda wapi. Naona hiyo imetolewa, sijui video imepeleka. Dave, regesa hiyo video tuone hiyo time umesema. Otherwise, let's meet to the next episode. Don't watch me without subscribing. Bwana, wewe unachoma bwana. Wewe unachoma.